Kwa jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu. Soma neno, fanya neno, na kufanya neno ni, na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu, Tanzania kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Katika wiki hizi tatu, mbili zilizopita na hii ya tatu, tumekuwa tunafundisha masomo mazito sana. Haleluya. Mnakumbuka tulifundishana upako wa kumiliki na kutawala. Na sasa wamiliki hao na watawala hao ndio sisi.
Amen.
Na tukasema kingine ambacho unatakiwa kukitawala ni mwili wako, kumtawala shetani, kuyatawala matatizo na kumtawala adui. Sasa adui namba moja tunayetaka tumuonyeshe, na ndio ukweli na ndio Mungu amesema, na Mungu akisema amesema, akisema ndio ndio, akisema hapana hapana, adui huyo ni maradhi au magonjwa. Haleluya. Alafu tukafundishana utukufu wa Mungu pamoja na mtu. Utukufu wa Mungu pamoja na mtu maana yake nini? Tukasema utukufu ni heshima ya hali ya juu sana inayoambatana na uweza, uwepo, nguvu, nuru, uzima, mamlaka na Mungu mwenyewe akiwepo. Hasa masomo mazito namna hii, halafu yatukute tunaumwa, tumefoleni kule wanakofoleni wagonjwa, itakuwa inapingana na neno la Mungu, na Mungu mwenyewe hataki, na mimi mwenyewe sitaki, na wewe nataka ukatae katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Na kule nyuma tuliwahi kusema hivi, tusiviangalie vinavyoonekana, tuangalie kile kisichoonekana. Hebu tumwangalie Mungu asiyeonekana na uzima wake na jukumu lake na misheni ya Mungu kumleta Yesu Kristo hapa duniani ili alete uzima. Na alete uzima maana yake ayafukuze magonjwa katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu hatujisemei tu, tunalitumia neno la Mungu kama kipimo kwenye maisha yetu. Haleluya. Mtu wa rohoni ni mtu anayelitumia neno la Mungu kama kipimo kwenye maisha yake, kwa sababu Mungu amesema mawazo yangu si mawazo yenu, njia zangu sio njia zenu. Mawazo yangu mimi Mungu yako juu sana kuliko hayo ya kwenu, na njia zangu ziko juu. Kwa hiyo ana maana maisha yangu mimi nitakayokupa wewe mtu ni ya hali ya juu kuliko maisha unayojitafutia wewe. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu tunarejea alichokisema Mungu, tumejenga imani yetu ambayo sisi kwa tafsiri ya imani yetu sisi tunasema imani ni uhakika ulioko moyoni wa kile alichosema nani? Mungu. Nina uhakika nacho. Haleluya. Na Mungu anataka uwe na uhakika nacho. Sasa tutasafiri kwenye neno alilolisema Mungu na tukumbushane pamoja na kwamba tunayajua, ili tuongezee uhakika, halafu tuweze kupokea hicho ambacho tuna uhakika nacho katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hatutapiga ngumi upepo.
Amen.
Hebu mwambie mwenzio, usipige ngumi upepo.
Usipige ngumi upepo.
Haleluya.
Amen.
Hatutasema maneno hewa hewa. Tunasema kweli kitu ambacho tuna uhakika Mungu amesema, tumekipokea, tumekiamini na ndio tunasimama nacho Hatuelewi kitu kingine chochote. Haleluya. Kwa hiyo hatupigani vita kwa sababu watu wanapigana vita. Hatupigani vita kwa sababu sasa mtindo ni kupigana vita. Tunapigana vita ili tushinde, na sisi ni washindi, na lazima tushinde, na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Haleluya. Kilichosemwa na Mungu kitasimama. Neno la Mungu liko hai, tena lina nguvu, lina uwezo. Hicho alichosema Mungu ndani kina nguvu ya kufanya hicho hicho alichosema. Haleluya. Narudia tena, alichosema Mungu kimebeba nguvu ya kufanya hicho alichosema. Hakitafanyika kingine. Na Mungu ni mkweli. Shetani ni muongo na baadhi ya watu ni waongo. Haleluya. Shetani ndiyo muongo mwenyewe, amewaambukiza na watu walioumbwa na Mungu, wala sio wa kwake. Kawaambukiza ugonjwa wa uongo. Sasa Mungu ni mkweli siku zote, na ni mwaminifu siku zote, na ni mtakatifu siku zote, na yeye ni mwanzo na ni mwisho. Yeye ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu hata wa miungu, ni bosi wa mabosi, ni mwenyekiti wa wenye viti, ni bingwa wa mabingwa, ni daktari wa madaktari.
Amen.
Daktari akizidiwa, hata kama ni daktari bingwa, aende kwa nani? Kwa Mungu. Na jina lake huyu Mungu anaitwa Yesu. Yesu na Mungu ni kitu kimoja. Ndio maana kuna andiko linasema mimi na Baba tu umoja. Sasa na sisi tumeingia kwenye ukoo huo huo, kwenye familia hiyo hiyo. Kwa hiyo na wewe unaruhusiwa kusema kwamba na wewe na Baba, wewe na neno, wewe na uzima ni kitu kimoja. Haleluya. Kwa hiyo tutapiga vita ili tushinde, na tuna uhakika wa kushinda. Ndio maana kwa sababu tunatumia neno ambalo mbingu zote mbingu nzima zinasikiliza. Malaika wanasikiliza, Mungu Baba anasikiliza, Roho Mtakatifu anasikiliza, na Yesu Kristo anasikiliza, na viumbe vyote vinasikiliza. Shetani naye anasikiliza. Tena shetani anaamini kuliko sisi, maana yeye anatetemeka katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana somo letu linasema mgomo wa kuumwa ni halali kabisa. Ukielewa alichosema Mungu, una haki ya kugoma kufanyiwa mambo ambayo sio halali. Haleluya. Unayo haki ya kugoma kwa sababu ni Mungu amesema, na Mungu hana mpinzani. Haleluya. Kuna migomo ya hapa duniani, watu wanaweza kuchukua mabango na kelele na chochote wanachotumia, madebe nini, wanagoma kitu fulani. Baadaye wanakwenda wanakwenda wanakwenda, wanasema tunagoma, wanaigomea serikali. Sasa serikali ina polisi, ina FFU, ina majeshi, ina vyombo vya dola. Baadaye vile vyombo vya dola vinakuja na makofia yao na silaha na mabomu ya moshi na mabomu ya kuwashwa na kila kitu. Wale watu wanaogoma baadaye wakimwagiwa maji yale ya kuwashwa na mabomu ya machozi, unaona wanasambaratika, wanatoka mbio, wanaenda kulaumiana. Sio sisi. Haleluya. Sisi mgomo huu kwa sababu umeanzishwa na Mungu, na Mungu atahakikisha unafanyika na unazaa matunda. Haleluya. Kwa sababu tutatumia neno la Mungu, tutalitafakari, halafu tutaliamini. Tukishaliamini neno hili la Mungu, tutakuwa tumeelewa kazi ambayo litafanya, maana lina nguvu ya kufanya hicho kitu. Halafu tutafanya mapinduzi kwenye maisha yetu kupitia neno la Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa neno mgomo maana yake nini? Neno mgomo Kiswahili maana yake kukataa, kupinga, kupambana, kupiga makelele mpaka upate haki yako. Mgomo maana yake ni kukataa kuonewa, kukataa kugandamizwa, kutafuta haki zako mpaka uzipate. Mgomo ni kutofanya chochote mpaka ihakikishwe haki zako unafanya nini? Unapata. Sasa neno hilo kwa Kiingereza nimeandika pale riot. Riot ndio mgomo, ndio kupinga, kupambana, kupiga kelele, kuhakikisha unafanya kila njia ya kukuletea haki zako. Sasa haki mojawapo ambayo Mungu amesisitiza na ndiyo inaonekana haki kuu inayoongoza kwenye Biblia ni ili sisi tuwe na uzima, tena uzima tele. Haleluya. Kuwa na uzima ni haki yako. Kuwa na afya njema ni haki yako. Sasa ukiishi kwa mawazo ya kidunia huwezi kupata hiki kitu. Sisi tuko kwenye ufalme wa mbinguni, na ufalme wa mbinguni ndiko kuna Mungu ambaye ni mkuu wa uzima. Yeye ni zaidi ya uzima, yeye ni bosi wa uzima. Kwa hiyo yuko juu kuliko uzima. Yeye ndiye anagawa nini? Uzima, pumzi na vitu vyote. Haleluya. Yeye ndiye bosi wa magonjwa, yeye ndiye bosi wa kifo. Anapofika Mungu, kifo kinakimbia. Ndio maana walijaribu kumuua Mungu, akafufuka, ikiwa na maana Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mungu kabisa. Ukimuona Yesu umeshamuona nani? Mungu. Yesu ni Mungu katika mwili. Ila sasa hivi Yesu Kristo ana vyeo viwili. Yesu Kristo sasa yuko ulimwengu wa roho, lakini alikwenda na mwili wake. Kwa hiyo Yesu bado ni Mungu katika mwili na ni Mungu katika roho, ili aweze kuvipatanisha vyote, vitu vya mbinguni na vya duniani. Yeye ni mmiliki wa mbingu, ni mmiliki wa dunia, ni mmiliki wa kuzimu. Yeye ndiye anayemtawala Ibilisi na majeshi yake. Mashetani yote ni viumbe tu vya nani? Vya Yesu Kristo. Haleluya. Sasa baada ya kutafsiri maana ya neno mgomo, somo letu linasema mgomo wa kuumwa. Haleluya. Sema mgomo wa kuumwa. Mgomo wa kuumwa. Haleluya. Mungu sio mtu hata aseme uongo. Haleluya. Mungu si mtu hata aseme uongo. Sio mwanadamu hata ajute. Neno alilolisema huwa analifuatilia na lina nguvu na lazima litafanya kile alichosema. Haleluya. Sasa natamani, kwa sababu tumesema tunalitumia neno, tutakuwa tunatazama kwenye Biblia, ni kweli amesema hivyo? Halafu tunatafakari, tunaamini ili litupelekee kufanya mapinduzi leo na tuweze kushinda vita ya magonjwa. Haleluya. Hapa kwenye Hesabu 23 mstari wa 19 nasoma katika jina la Yesu. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata alitenda, iwapo amenena hata alifikiriza. Ni maswali hayo. Kama Mungu amesema ndiyo, ni ndiyo. Mungu akisema hapana, hapana. Haleluya. Sasa tutafuatilia polepole maneno haya mpaka tufike mahala ambapo Mungu amesema hapana kuumwa. Mungu amesema ndiyo kuwa na raha na amani na uzima siku zote. Yeye ndiyo daktari wa binadamu. Binadamu hana uwezo wa kuwa daktari. Hata daktari bingwa, daktari wake ni nani? Ni Mungu. Yeye ndiyo mwanzilishi wa uzima, mwanzilishi wa viumbe. Haleluya. Sasa huyu Mungu kwa sababu si mwanadamu na ni mkweli na ndiye mmiliki wa uzima na ndiye mmiliki wa viumbe vyote, yeye huwa hashindwi kitu. Haleluya. Mungu ni mkuu sana, anaweza kila kitu na anajua kila kitu, hakuna linalomshinda. Usitegemee Mungu kinachokushtua wewe na yeye atashtuka. Usitegemee walichoshtuka wanadamu na Mungu naye anashtuka. Yeye anajua kitu kabla hakijatokea, kwa sababu vitu vyote na mipango yote na ratiba zote za mbinguni na duniani na za kuzimu anasimamia nani? Mungu. Shetani anajua, sisi wanadamu ndio hatujui. Shetani analiamini neno la Mungu kupita mwanadamu, tena anatetemeka. Sasa hakuna kushindikana kwa Mungu. Sasa kama hakuna kushindikana, chochote alichosema kitatimia leo katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Mathayo 19 mstari wa 26, nasoma katika jina la Yesu. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya. Inawezekana kuna kitu ulikuwa unakipeleka kwa wanadamu wasaidie, na wewe mwenyewe ukawa shahidi wa nafsi yako kwamba kimefanya nini? Kimeshindikana. Kwa hiyo wale wakakwambia tumeshindwa, na wewe ukawa unatembea na neno imeshindikana. Hapa kwenye ufalme wa Mungu, kwenye kamusi ya mbinguni hakuna hilo neno. Hakuna neno imeshindikana. Hakuna neno naogopa. Hakuna neno tukimbie. Hakuna neno hofu. Hakuna. Mungu haogopi na hajawahi kuogopa na hataogopa. Sasa asichoogopa Mungu na wewe huruhusi kuogopa. Haleluya. Ambacho hakimuwezi Mungu na wewe hakikuwezi. Ambacho hakiwezi kumuonea Mungu na wewe hakiwezi kukuonea. Ambacho hakiingii kwa Mungu na kwako hakiingii. Kwa Mungu ni nini hakiingii? Shida yoyote, ugonjwa wowote, kifo hakiingii. Shetani haingii kwa Mungu. Hasa Mungu ni wewe, umezaliwa upya mara ya pili na umejifunza neno, na neno hili limekufanya wewe umekuwa Mungu mtu. Haleluya. Sasa kama wewe ni mtu Mungu au Mungu mtu, bado ni Mungu. Shetani na idara zake haziruhusiwi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa nani? Kwa Mungu. Tazama Luka 18 ule mstari wa 27, nasoma tena. Akasema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Ni nini wanadamu walishindwa? Wewe ndio unajua. Ni nini mpaka wametangaza kimeshindikana? Wewe unajua na mimi najua, na wao wanajua waliotangaza. Sasa tunasema hivi, hicho walichoshindwa wao, Mungu hashindwi, bado anakiweza, tena anaweza kwa urahisi sana katika jina la Yesu. Haleluya. Alichosema Mungu anaweza ni kweli jamani. Alichosema Mungu anaweza ni kweli anaweza. Na alichosema atafanya ni kweli atafanya. Kasema hana mpinzani. Yeye ni namba moja. Haleluya. Zaburi 107:20, Mungu anasema hivi, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Neno la Mungu halikuja kufungua dini, kila siku mimi nasema. Neno la Mungu limekuja kutupa njia ya kuondoa matatizo, ya kuondoa shida, ya kumng'oa shetani, njia ya kuponya magonjwa yote. Kwa hiyo humu kwenye neno tunatafuta maarifa na kibali ambacho kitamfanya Mungu aje afanye kitu hapa duniani. Ndio maana tulisema wokovu sio dini, sio dhehebu. Wokovu ni kitendo ambacho Mungu anakuja kufanya kwa mtu hapa duniani, alafu anakuokoa. Sasa anakuokoa wapi? Watu wanadhania wokovu ni ulokole. Anasali dhehebu fulani la watu waliookoka wamebatizwa kwenye maji mengi. Haitoshi. Wewe binafsi unapokea vitu toka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu huwa anakuja kukufanyia vitu, kukuondoa kwenye matatizo yako. Ndio wokovu. Sasa unapoondolewa kwenye ile shida, lile tatizo, basi hapo ndio unakuwa umeokoka. Na tunaokoka kila siku kwa sababu matatizo yapo kila siku. Haleluya. Sasa neno ndio limetumwa kuondoa matatizo. Haleluya. Tusogee mbele. Humo kwenye neno, neno la Mungu lina nguvu ya kufanya kile lilichokisema. Nguvu ya Mungu ambayo inaponya magonjwa yote, ambayo inafufua hata wafu. Narudia, nguvu ya Mungu inafufua hata wafu. Wacha kuumwa. Kuumwa hiyo ni gredi ndogo ya tatizo. Kifo ni gredi kubwa, na kinaogopwa mpaka na daktari bingwa, kinaogopwa na mfalme, kinaogopwa na tajiri, kinaogopwa na rais, kinaogopwa na waziri, kinaogopwa na bouncer. Bouncer anaogopa kufa. Lakini neno la Mungu limebeba nguvu hata ya kufufua mtu, sembuse kuponya ugonjwa. Si mnakumbuka Lazaro alikufa akaoza siku 4, akafufuliwa na neno la Mungu, nguvu iliyoko kwenye neno la Mungu ikamfufua nani? Lazaro. Kuna kijana alikufa akafufuliwa. Tabitha kwenye Matendo ya Mitume alikufa akafufuliwa. Eutiko alikufa akafufuliwa. Haya, Yesu mwenyewe alikufa, siku ya tatu akafufuka. Hiyo nguvu iko kwenye neno la Mungu. Haleluya. Ndio maana kwenye Ibrania 4:12 tunarudia tena neno hili, tunalisoma mara kwa mara. Imeandikwa hivi: maana neno la Mungu liko hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sasa cha maana hapo wewe kamata hivi, hii Biblia hii imebeba uzima, imebeba baraka, imebeba utajiri, imebeba ulinzi, imembeba Mungu. Haleluya. Biblia hii licha ya kumbeba Mungu, lakini imekubeba na wewe. Humu kwenye Biblia mtu yumo, Mungu yumo, shetani yumo, utajiri umo, umaskini umo, kifo kimo, kufufuka kumo. Kila kitu kwenye Biblia kimo. Haleluya. Ndio maana tunarejea alichokisema Mungu. Hatusemi maneno hewa hewa ya kibinadamu. Haya ni maneno ya Mungu. Neno la Mungu ni amri kwa viumbe vyote na ni amri kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akisema kitu lazima afanye, ni amri kwake. Ndio maana Mungu hapendi kusema sema sana. Alisema zamani, maneno haya yakaandikwa. Anaogopa akisema tena atalazimika kufanya. Kwa hiyo neno la Mungu ni amri hata kwa Mungu mwenyewe. Litamburuza Mungu. Neno la Mungu litamburuza nani? Mungu afanye alichosema. Na yeye ni mwaminifu, sio mtu, si mwanadamu hata aseme uongo. Tatizo sisi, mtu anaweza kusema wewe maneno mengi, maneno 30 akafanya matano tu. Mtu wewe msamee tu, muhurumie. Kwa sababu anao mdomo wa kusema, atasema mengi, lakini kwenye kutimiza sasa. Lakini Mungu neno lolote alilosema lazima atalifuatilia na kulitimiza. Haleluya. Sasa ndani ya neno kuna uzima. Ndani ya hili neno tunalosikia hapa, tukiwa na uhakika nalo, tayari tuna uzima sasa hivi katika jina la Yesu. Haleluya. Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 4 mpaka ule wa 5. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ndani ya hili neno kumetunzwa uzima. Neno ni hazina ya uzima. Neno ni benki ya uzima. Neno ni zaidi ya hospitali. Neno ni zaidi ya dawa. Haleluya. Hospitali, daktari bingwa, dawa ya maji na ya vidonge, sindano ni bwana mdogo kupita neno. Haleluya. Ni bwana mdogo. Hospitali ni bwana mdogo, daktari bingwa ni bwana mdogo, dawa ya kidonge ni bwana mdogo, dawa ya maji ni bwana mdogo, drip ni bwana mdogo, operation ni bwana mdogo. Bosi wa vyote ni nani? Ni neno, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Mungu. Haleluya. Yeye ndiye aliumba hivyo vitu wanavyoshughulikia. Wakati mwingine wanayatazama matatizo kwa macho, kumbe tatizo hilo liko kwenye ulimwengu wa roho. Neno litajua, huyajua yote, huyatambua yote. Haleluya. Neno na Mungu ni kitu kimoja. Mungu na neno ni kitu kimoja. Neno na Mungu ni kitu kimoja. Haleluya. Neno likisemwa na mtu ndiyo mtu mwenyewe, lile neno lake ndiyo mtu mwenyewe. Haleluya. Na watu wao wanatazama amri hii imetolewa na nani, ili waamue kuivunja au kuiogopa. Haleluya. Sasa hii ni amri ya Mungu, amua kuivunja au kuiogopa. Haleluya. Kuna amri ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa anaweza kuivunja kwa sababu yeye ni bosi kuliko Mkuu wa wilaya. Kuna amri ya mkuu wa mkoa, waziri anaweza kuivunja kwa sababu yeye ni bosi kuliko mkuu wa mkoa. Kuna amri ya waziri, rais anaweza kuivunja kwa sababu rais ni bosi kuliko waziri. Lakini kuna amri ya mfalme, ni Mungu anaweza kuivunja kwa sababu Mungu ni bosi kuliko mfalme. Kuna amri ya shetani, Mungu anaweza kuivunja kwa sababu Mungu ni bosi kuliko shetani. Magonjwa yanatoka kwa shetani. Kila ugonjwa una roho. Kama unaumwa mgongo, unaumwa kifua, unaumwa kichwa, unaumwa goti, unaumwa pua, unaumwa jicho, chochote unachoumwa, kuna roho inasimamia huo mradi. Ni mradi wa shetani, anafanya katika mwili wako. Sasa bosi wake huyo shetani na huo ugonjwa ni nani? Ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana leo tutaueleza huo ugonjwa na huyo msababishi wake, wote wawili waondoke kwa pamoja. Haleluya. Wote wawili waondoke kwa pamoja. Hakuna kuumwaumwa tena, hakuna kuonewa tena. Mission ya Mungu ameleta uzima, tuwe na afya siku zote, tusikie raha siku zote, tufurahi siku zote, tusionewe katika eneo lolote. Haleluya. Sasa ukiwa na neno unaye Mungu, na ukiwa na Mungu unao uzima basi. Haleluya. Ukishakuwa na neno hivi unalielewa, na tumesema neno hili halileti dini yoyote. Neno linakuhamisha kutoka eneo la zamani kuja eneo jipya. Unatoka mautini unaingia uzimani. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna dini, hakuna dhehebu. Kwenye ulimwengu wa roho kuna eneo la Mungu na eneo la shetani. Mungu anavyokutazama na shetani anavyokutazama, anaelewa umekaa eneo gani. Hakuna dini hapo. Hasa neno linatuhamisha tuende kwenye eneo salama, ili tuishi kwa amani, kwa usalama, kwa furaha, kwa ushindi, kwa mafanikio. Haleluya. Sasa tazama waraka wa kwanza wa Yohana 5 ule mstari wa 11 na wa 12, nitasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Ukikataa kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako, maana yake umekataa uzima, umekataa raha, umekataa kuhudumiwa na nani? Na Mungu. Ukiwa naye mwana ambaye yumo kwenye neno la Mungu, neno na Mungu ni kitu kimoja, tayari ni kibali kutoka mbinguni, ni amri kutoka mbinguni wewe kuishi katika uzima siku zote. Haleluya. Kwa sababu Yesu Kristo akiwa ndani yako, kwa kuwa yeye ni Mungu, anabadilisha mwili, nafsi yako inakuwa ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuwa anaishi wapi? Ndani yako. Tazama Galatia 2:20, nasoma katika jina la Yesu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala sio mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Unapolipokea neno unapokea uzima. Haleluya. Unapolipokea neno unapokea nguvu ambayo imesemwa kwenye hilo neno. Sasa neno la Mungu linamfanya Mungu aingie ndani yako kwenye mwili, na anayeishi ndani yako anakuwa ni Mungu. Kwa hiyo kisichomshambulia Mungu hakitakushambulia wewe, kisichomuweza Mungu hakitakuweza wewe, kinachomuogopa Mungu kitakuogopa wewe, kinachomkimbia Mungu kitakukimbia na wewe. Haleluya. Ndio maana tunatumia hoja leo zenye nguvu ili kuhamisha mleta magonjwa na magonjwa yenyewe katika jina la Yesu. Haleluya. Yesu amekuja kuleta uzima na kung'oa kabisa magonjwa yote. Ni amri, sio ombi. Hatuubembelezi ugonjwa leo, hatumbembelezi mleta magonjwa, au anaonekana au haonekani. Ni amri ya Mungu, ugonjwa na mleta magonjwa Waondoke leo katika jina la Yesu. Haleluya. Yohana 10:10. Hii ni amri kwa magonjwa na anayeleta magonjwa. Imeandikwa hivi: mwivi ndio huyo mwivi analeta magonjwa. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Jamani, Yesu Kristo hakuja kuleta kitu kingine chochote, alikuja kuleta uzima kwenye miili yetu. Yeye ni dawa ya magonjwa yote, tena ana uwezo wa kufufua hata mtu ambaye ameisha kufa kabisa. Sasa wewe hujafa, ila unapoumwa kuna kiungo fulani kinashindwa kufanya kazi sawa sawa, au kinauma, au kimelegea, au kimepinda. Akiingia Yesu anaweka kila kitu sawa sawa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo alikuja tuwe na uzima, sio uzima kidogo, kisha tuwe nao tele. Ili uzima huo, akionekana mgonjwa, ukimwekea mkono, ule uzima unamuingia. Kama ukishika kijinga cha moto ukamwekea mtu mahala, atasikia raha? Kijinga cha moto kinaweza kumvaa yeye, ataungua. Kwa hiyo Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Akikaa ndani yako kupitia neno, ukiweka mkono hivi juu ya mgonjwa, kile kinacholeta ugonjwa na ugonjwa wenyewe unaliwa na moto. Ndio maana huo ni uzima tele. Haleluya. Tazama waraka wa kwanza wa Yohana 4:9. Yesu alikuja kuleta uzima, ndugu zangu, afya bora. Nasoma mstari wa 9 waraka wa kwanza wa Yohana 4, imeandikwa hivi: katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Haleluya. Hebu narudia tena, imeandikwa hivi: katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Uzima umebebwa na Yesu Kristo. Mungu amemtuma Yesu kikubwa aje hapa duniani kushughulikia magonjwa yote, kushughulikia afya ya mwanadamu, kushughulikia raha za mwanadamu, kukudhamini wewe kwenye eneo la uzima ili usiwe na ugonjwa. Haleluya. Sasa kama ni hivyo, ndio maana Yesu alithibitisha hapa duniani alikuwa anaponya magonjwa na alikuwa anatoa pepo, na baadaye watu wakagundua kwamba huyu Yesu ndiyo dawa ya magonjwa yote. Haleluya. Tazama Mathayo 8 mstari wa 16 na ule wa 17, ninasoma katika jina la Yesu. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Haleluya.
Amen.
Alikuwa anatoa pepo na kuponya magonjwa yote na kuondoa udhaifu wa kila namna ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo mission ya kwanza, licha ya zingine zingine nyingi, Yesu Kristo alikuja awe mponyaji wa magonjwa yote, watu wathibitishe kwamba yeye ndiye analea wanadamu na kuwaponya magonjwa yote. Sasa watu kwa kuwa hawajui, wanakaa kidunia dunia, ndio huko sasa inabidi kwenda kuwaona wanadamu wenzako wakusaidie. Kuna vingine wanasaidia, vingine wanakutangazia kabisa, bwana, hiki kitu hebu tafuta njia zingine, tusikuone hapa hospitali tena, unamaliza dawa zetu na sisi tunakuhurumia, unamaliza hela yako bure. Wanasema wala waogopi. Au wanaita ndugu zako, bwana huyu hebu mtoeni, mrudisheni tu, chochote kitakachomtokea ndio hicho hicho. Hawana huruma. Sisi tunang'ang'ana na mtu mpaka dakika ya mwisho. Haleluya. Na tukiona kwamba hawezi kuishi katika mwili, ajapo kufa na kuwa anaishi. Haleluya. Ataishi kwenye uzima wa milele. Wao hicho hawana. Haleluya. Sasa tutazame tena Zaburi 91 mstari ule wa 10 unasema hivi: mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Mabaya hayatakupata wewe, ni amri kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Wala tauni haitakaribia hema yako. Tauni ni magonjwa ya kuambukizwa, kipindupindu, ukimwi, nini, magonjwa ya kuambukiza, mafua, sijui nini, yale yanayoambukiza hayaruhusiwi kwenye hema yako. Kwenye hema yako ni hapo nyumbani kwako na familia yako. Ugonjwa hauruhusiwi, ni amri ya nani? Ya Mungu. Hatuubembelezi ugonjwa wenyewe, na anayeleta ugonjwa au anaonekana haonekani, ni lazima aondoke leo katika jina la Yesu. Ni mgomo halali wa mbinguni, na Mungu anasimamia mgomo huu, na yeye Mungu atakuwa mbele na nyuma katika ugomaji huu. Sasa huyo tunayemgomea leo yuko matatani katika jina la Yesu. Hallelujah. The devil is in trouble. Someone is in trouble. Somebody is in trouble. Today, not tomorrow. Hallelujah. Ugonjwa matatani, shetani matatani. Tunamtia hatiani kupitia amri ya Mungu, na Mungu atakuwepo, na utukufu wa Mungu utakuwepo, na upako wa kumiliki na kutawala utakuwepo. Haleluya. Hebu tazama kazi ya Yesu, tumesema ni kuponya nini? Magonjwa. Alichofanya miaka ya zamani alipokuwa kwenye mwili, hivi walivyokuwa wanampiga hivi, yale mapigo ndiyo dawa. Haleluya. Isaya 53 mstari wa 5 imeandikwa hivi: bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sio tutapona, tumepona. Uponyaji ni past tense, inasemwa kwa wakati uliopita. Ni kama hivi pesa zako tayari zimeshaingia kwenye M-Pesa, ila hujaenda kuzichukua kwenye kituo kwa wakala. Hivi pesa ambayo iko kwenye simu kwenye M-Pesa sio ya kwako. Una uhuru wa kwenda kuichukua dakika yoyote. Kwa hiyo uzima tayari umeshaingia kwenye M-Pesa yako. Dakika yoyote kwa wakala utakwenda kuchukua. Sasa unachukuaje? Kwa kutamka tu na kugoma kile usichotaka. Sasa hatutaki magonjwa, hatutaki mapepo, hatutaki majini, hatutaki mizimu, chochote kinacholeta maumivu kwenye mwili wako sehemu yoyote, leo ni amri ya Mungu, lazima kiondoke katika jina la Yesu. Haleluya. Isaya 51:11 nasoma katika jina la Yesu. Nao waliokombolewa na Bwana watarejea, watafika Sayuni wakiimba. Furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, watapata shangwe na furaha. Huzuni na kuugua zitakimbia. Huzuni na kuugua zitakimbia sasa na ni leo hii katika jina la Yesu. Ili mradi uwe na uhakika kama ni Mungu anasema. Mungu anatisha. Mungu anatisha kwa ugonjwa, Mungu anatisha kwa mapepo, Mungu anatisha shetani, Mungu anatisha viumbe vyote. Hatani, yeye ni moto ulao. Ugonjwa leo utakoma. Haleluya. Kama uko hai unasikia hiki kitu, ni afadhali uondoke kabla hatujaanza kuufukuza. Kama ugonjwa huu una ustaarabu fulani, basi hebu ufanye ustaarabu tu, usisubiri mapigo mazito tutakaoupiga baada ya muda kidogo kuanzia sasa. Haleluya. Na sisi sio wastaarabu. Ustaarabu wa kukubali ugonjwa ni ustaarabu koko. Nilishawahi kusema huko nyuma. Ustaarabu koko wa kujifanya mnyenyekevu, una heshima, unaukubali ugonjwa, huo ni ustaarabu nini? Koko. Ustaarabu halali wa mbinguni ni kugoma chochote alichosema Mungu goma. Chochote ambacho Mungu amesema goma, goma. Huo ndio ustaarabu. Haleluya. Hata kama hutaeleweka, sio kila kitu lazima wakuelewe. Kitu kingine anaelewa Mungu tu, watu hawaelewi. Haleluya. Sasa huzuni na kuugua lazima vifanye nini? Vikimbie kwa jina la Yesu. Kuponya magonjwa ni kazi ya Yesu Kristo. Sio kazi ya daktari bingwa, sio kazi ya medical assistant, sio kazi ya nesi, sio kazi ya pharmacy, sio kazi ya kidonge.
Sio kazi ya dawa ya mitishamba, sio kazi ya hirizi. Kuponya magonjwa ni kazi ya Mungu aliyekuumba. Mungu aliyekuumba alijua utaumwa na kukuponya ni kazi yake yeye mwenyewe. Mtumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Usitegemee akili zako, wala usitegemee mtu, usitegemee uzoefu, usitegemee kiumbe. Mtegemee nani? Mungu. Neno hili ni amri. Yeye mwenyewe Mungu anatii, na wewe unatakiwa utii, na kiumbe kingine chote kinatakiwa kufanya nini? Kutii. Hatazama, kazi ya Yesu Kristo ni kutibu na kuponya magonjwa yote. Kumbukumbu 7:15, nasoma katika jina la Yesu. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Narudia tena. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wa kuchukiao. Haleluya. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Haleluya. Imeandikwa daktari atakuondolea ugonjwa wote. Imeandikwa hivyo. Imeandikwa na dawa itakuondolea ugonjwa wote. Imeandikwa ilizi itakuondolea ugonjwa wote. Hamna. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, sio nusu, sio robo. Leo ni siku ya kung'oa magonjwa yote katika jina la Yesu. Kilichokuwa kinakuuma unakijua na unakumbuka, kinaisha leo na hutaumwa tena katika jina la Yesu. Na ni tangazo mbinguni, duniani na kuzimu. Haleluya. Ni tangazo la Mungu, hakuna mpinzani. Ni kazi ya Yesu Kristo kuponya viumbe vyake, sio kazi ya dawa, sio kazi ya nini. Tazama Kutoka 15:26. Nasoma katika jina la Yesu. Akawaambia kwamba mtaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Haleluya. Kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Mwenye jukumu la kuponya watu kwa halali ni Yesu Kristo. Bwana ndiye jukumu lake kuponya magonjwa yote kwa watu wote, maana watu hao ni wa kwake, aliwaumba yeye, anajua wataumwa na ana uwezo wa kuwaponya magonjwa yote, na hashindi ugonjwa wa namna yoyote. Haleluya. Kutoka 23:25 nasoma katika jina la Yesu. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Ugonjwa utaondolewa na Mungu leo katika jina la Yesu. Na yeye sio mtu hata aseme uongo. Alichosema ndio ndio, alichosema hapana hapana. Amesema hapana kwa magonjwa, lazima yaondoke leo katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa baada ya kujua ukweli huu na kuuamini, sasa ni jukumu lako kugoma kuumwa ugonjwa wowote ule. Huko kwenye kugoma sasa ndio kwenye kupona. Haleluya. Kwenye kugoma ndio kwenye kupona. Utasema tamko alilosema Mungu na wewe unalisema lile lile, alafu Mungu atakuja kuleta nguvu aliyoificha kwenye hilo neno na kukuponya ugonjwa wa namna yoyote katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio maana kwenye Methali hii 18:21 imeandikwa hivi: mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Tumia ulimi wako leo kuyafukuza magonjwa na kile kilichoyaleta. Methali 6:2, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Haleluya. Na sio ustaarabu kuyakumbatia magonjwa. Kuyakumbatia magonjwa ni kufanyaje? Kuna mtu huwa anasema, bwana mimi afya yangu mgogoro. Afya yako sio mgogoro. Haleluya. Alafu kusema ugonjwa wangu. Ugonjwa wako wewe ni ugonjwa. Ugonjwa sio wa kwako. Ugonjwa ni wa shetani.
Umrudishie shetani ugonjwa wake. Haleluya. Hesabu 14:28. Chochote utakachosema ndiyo Mungu atafanya. Haleluya. Hesabu 14:28. Hebu tusome anasemaje. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyosema masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyieni ninyi. Utakachosema Mungu atafanya hicho hicho. Ukiacha kusema hafanyi. Haleluya. Utakachosema leo Mungu atafanya hicho hicho. Na mimi nimekuelekeza kuna mgomo halali unaosimamiwa na Mungu, unaosimamiwa na mbingu, unaosimamiwa na malaika wote mbinguni. Mgomo huu. Haleluya. Leo tunagoma leo. Na utakavyogoma sawa sawa mpaka mbingu zikafurahi, zikakusaidia kugoma, basi linatokea leo katika jina la Yesu. Kile kilichokuonea miaka yote, siku zote, kikaona kama kimekuweza, leo kiko matatani. Haleluya. Tazama Isaya 57:19 inasema nini? Nasoma katika jina la Yesu. Mimi nayaumba matunda ya midomo, amani amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Hakuna ubishi, ni amri. Kuponywa na Mungu ni amri ya Mungu, ni amri kwake mwenyewe Mungu aje kuponya, na ni amri kwako uruhusiwi kuwa na ugonjwa. Haleluya. Kwa nini tumetumia mistari mingi? Mungu huwa anatazama uzito wa hoja. Sio naomba uponyaji hujatoa hoja. Haya maneno ya Mungu ndiyo hoja. Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo anaziangalia hoja. Hapa tunatumia nguvu ya hoja. Haleluya. Na ni hoja za wapi? Za mbinguni. Isaya 41 mstari wa 21, ninasoma katika jina la Yesu. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Leteni maneno yenu, Mungu anayasubiri ayatimize. Toeni hoja zenu zenye nguvu, anasema mfalme wa wafalme, anasema Bwana wa mabwana, aliyesema kuponya watu magonjwa ni kazi yake, asiingiliwe na kitu chochote, asiingiliwe na daktari bingwa, asiingiliwe na dawa ya kunyonya au ya kuchoma sindano au ya vidonge au dawa ya unga au dawa ya kunusa. Hizo ni forgery. Kwenye ufalme wa Mungu, haki yako kati ya haki nyingi zilizopo ni kuponywa magonjwa na nani? Na Mungu. Na kuna mistari mingi wala sikuiandika hapa. Nimetafuta ile miepesi miepesi ili kusaidie wewe. Ukiona ugonjwa unaanza, fungua hilo somo lako, anza kugoma. Maneno haya ya Mungu ni dawa kwa magonjwa yote. Hakuna grade ya magonjwa kwenye neno. Neno lina grade ya juu kuliko magonjwa yote. Haleluya. Sasa baada ya kuona kwamba mgomo huu ni halali, umeanzishwa na Mungu, sisi tunafuata tu alichosema Mungu, tugome. Uko tayari kugoma? Uko tayari kupinga? Uko tayari kukataa? Uko tayari kupambana? Uko tayari kufukuza? Uko tayari kufanya mapinduzi? Haya, simama kwa jina la Yesu. Sasa hatupigani vita kwa sababu tunaiga, kwa sababu ndio kawaida. Tunachofanya hapa ni kutafuta nini? Ushindi. Na ushindi upo, utaletwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Chochote kinachoitwa ugonjwa na aliyesababisha, wote wawili leo wanatupwa nje. Huzuni na kuugua vitatupwa nje. Haleluya. Sasa mimi sipendi wala ukae nyuma ya deski. Sasa hivi we tafuta nafasi nzuri. Nataka kama ambavyo watu wao wanagoma kwa mabango, kwa kelele, kwa binja, kukataa, kataa kweli kweli. Unaelewa ugonjwa wako, unaelewa kinachokuumiza, unaelewa kilichokutesa, wewe ndio unaelewa. Hebu ng'ang'ana, hata unaweza kutafuta mahala ambapo mtu asikii. Maana kuna watu wengine wana masikio makali kweli kweli.
Yeye hasikilizi kile, anasikiliza anaumwa nini huyu. Alafu akitoka kule anakuwa shiata. Sasa wewe usitazame mtu. Tafuta nafasi nzuri. Mimi nitakufundisha kwanza namna ya kugoma, alafu nitakuachia wewe ugome, upambane. Leo hakuna mzaa. Leo ni fainali. Leo shetani yuko matatani, ugonjwa matatani. Haleluya. Sasa ninachosema na wewe utafuata. Haleluya. Ni Mungu amesema, na sisi tuseme alichosema Mungu. Alafu kazi ya kukiondoa ni kazi ya nani? Ya Mungu, sio kazi yako. Haleluya. Sema maneno haya. Baba, katika jina la Yesu, nimelisikia neno lako na nimeliamini. Wewe sio mtu hata useme uongo. Neno lako ni amri kwako mwenyewe, na ni amri kwangu mimi, na ni amri kwa magonjwa na shetani anayeleta magonjwa. Neno lako lina nguvu ya kufanya kile ambacho limesema. Tena wewe ni Mungu, hakuna neno gumu linalokushinda wewe. Yote yanawezekana, na umelituma kuja kuniponya mimi magonjwa yote, kuanzia utosi wa kichwa mpaka nyayo za miguu yangu. Mimi mwenyewe nimeelewa kwamba ndani ya neno ulilonifundisha kuna uzima, kuna nuru inayong'aa gizani, na giza halitaniweza. Tena ndani ya neno kuna uungu unaoweza kuleta uzima. Kwa kuwa mimi nimelisikia neno na nina uhakika nalo, ninatamka uzima kwa ajili yangu. Kwa kuwa Yesu Kristo ulikuja niwe na uzima, kisha niwe nao tele. Yesu Kristo ulichukua masikitiko na magonjwa yote, huzuni na kuugua lazima zitaondoka. Kwa kupigwa kwako Yesu Kristo mimi nilishapona, na ninaelewa kumbe kazi yako ni kuponya magonjwa yote. Niponye Bwana, niponye Bwana kama ulivyosema, maana wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu, tena unashika maagano. Tangu leo ninakataa katika jina la Yesu kuendelea kuumwa. Ugonjwa wa zamani ni lazima uondoke, na aliyeleta kama ni bakteria, ni virusi, vyote lazima viondoke katika jina la Yesu. Roho za mateso, migandamizo, mapepo, mizimu, maruhani, majini ya mahaba, toka kwa jina la Yesu. Ni amri, sio ombi, sikubembelezi. Achia, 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 achia kichwa changu kwa jina la Yesu. Achia macho yangu kwa jina la Yesu. Achia pua zangu kwa jina la Yesu. Achia mdomo wangu kwa jina la Yesu. Achia shingo kwa jina la Yesu. Achia mgongo kwa jina la Yesu. Achia tumbo la chakula kwa jina la Yesu. Achia tumbo la uzazi kwa jina la Yesu. Achia miguu yangu, achia kiuno changu, achia mikono kwa jina la Yesu. Achia, achia shetani, huna mamlaka. Achia damu yangu kwa jina la Yesu. Achia mifupa katika jina la Yesu. Achia mishipa kwa jina la Yesu. Achia nyama zangu kwa jina la Yesu. Achia mifupa kwa jina la Yesu. Achia, ninakuhamisha kwa jina la Yesu. Ninagoma, ninakataa, ninapinga kuumwa. Siumwi tena, siumwi tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huna mamlaka, huna uwezo, huna nguvu. Hii ni amri, ni mgomo unaotumiwa na mbingu. Malaika wako hapa, malaika wa huduma, malaika wa vita wako hapa. Mapepo yote, mashetani yote, hamna mamlaka. Na roho zote za magonjwa, za mateso, balaa, mikosi, kushindwa, huzuni, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Huna mamlaka, huna uwezo, huna nguvu. Mimi mwenyewe Kataa, na Mungu amekataa, na malaika wamekataa, ufalme wa Mungu umekataa. Tumegoma, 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 tumegoma. Hatuumwi, hatuumwi, siumwi, sina ugonjwa, sina ukimwi, sina kansa, sina presha, sina kisukari, sina homa, sina malaria, sina ugonjwa kwa jina la Yesu. Shetani huniwezi. Napokea uzima tele, amani, furaha, ushindi, mafanikio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya! Piga kelele Bwana. Haleluya! Sasa ninakupa dakika kidogo za wewe mwenyewe, unaweza ukasema polepole, unaujua ugonjwa, magonjwa mengine yako ya sirini, watu hawataki kujua, lakini wewe unaelewa hicho kitu ndio kimekutesa. Utashika hapo mahali kimya kimya na kukataa kusema huu ugonjwa nakataa kwa jina la Yesu, toka, kama Mungu alivyosema, hii ni amri, sikubembelezi na kukataa. Nimegoma, mimi na Mungu tumegoma, mimi na neno tumegoma, mimi na Yesu tumegoma, mimi na malaika tumegoma. Unauambia huo ugonjwa wako unaujua na unakamata hapo mahala. Kama ni kwenye damu, shika moyo wako, toka katika jina la Yesu. Kila ugonjwa ni mwisho. Kanisa hili hakuna kuumwa tena katika jina la Yesu. Haya Baba, katika jina la Yesu, anza kuomba. Mimi nitaendelea kupaka mafuta ambayo yatakupa uzima. Kila aina ya ugonjwa ambao uko ndani ya binti huyu, ugonjwa ambao uko ndani ya kijana huyu, ugonjwa ambao uko ndani ya mama huyu, hauna mamlaka kabisa katika jina la Yesu. Ninaachilia upako wa uzima, upako wa uzima kwa jina la Yesu. Naachilia upako wa uzima kwa jina la Yesu. Naachilia upako wa uzima kwa jina la Yesu. Naachilia upako wa uzima, upako wa uzima. Uzima ni amri, uzima ni amri ya Mungu, uzima ni amri ya Mungu, uzima ni amri. Shetani huna mamlaka. Ugonjwa na kinacholeta ugonjwa hamna mamlaka kwa jina la Yesu. Hamna mamlaka kwa jina la Yesu. Ugonjwa hauna mamlaka, hauna mamlaka kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka kwa jina la Yesu. Shetani huna uwezo wala huna nguvu. Magonjwa yote hamna mamlaka. Ugonjwa, huzuni na kuugua lazima viondoke. Shetani huna uwezo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huzuni na kuugua, huzuni na kuugua, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hamna uwezo kabisa na watu hawa. Watu hawa ni watu wa Bwana. Watu hawa wako kwenye ufalme wa mbinguni. Watu hawa wako Sayuni, wako kwenye ufalme usiotetemeshwa. Shetani huna uwezo, shetani huna uwezo, shetani huna uwezo, huna nguvu. Hakuna kuumwa tena, hakuna kuumwa tena, hakuna kuumwa tena kwa jina la Yesu. Magonjwa yote, magonjwa kwenye tumbo, tumbo la uzazi, toka kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa kwenye damu, toka. Huna mamlaka. Shetani huna nguvu wala huna mamlaka. Huwezi kuwaletea magonjwa watu hao kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila ugonjwa unakamatwa na kutoka na kuhamishwa kabisa. Kila ugonjwa popote pale, kwenye damu, kwenye nafsi, hauna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Shetani huna mamlaka wala huna nguvu tena. Huna mamlaka wala huna nguvu tena. Tunatangaza tangazo la mbinguni. Huu ni mgomo unaoongozwa na Mungu aliyeumba viumbe vyote. Mgomo unaoongozwa na Yesu Kristo. Mgomo unaoongozwa na Roho Mtakatifu, kwa kuwa hawa wote ni umoja. Mungu katika utatu, Mungu ni utatu, watatu katika mmoja na mmoja katika watatu. Nguvu za mbinguni, nguvu za mbinguni, uzima wa mbinguni, mamlaka ya mbinguni, katika jina la Yesu. Haleluya! Tumshangilie Bwana. Haleluya. Haleluya. Utaendelea na zoezi hili mpaka hicho kitang'olewa katika jina la Yesu. Haleluya. Endelea sasa, cheza mbele za Bwana ambapo unafurahia tumemshinda shetani, tumemkanyaga, magonjwa yote hayana mamlaka.
Unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye mtandao wa Vodacom tunazo simu mbili, 0767 40 97 40 na 0767 40 98 40. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia simu 0715 40 98 40. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel Unaweza kutupata kwa simu 0784 40 98 40. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikjd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.amiki. Na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/AmikiMinistries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8914, Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma yetu.